Habari yako Mtanzania unanitazama sasa hivi kupitia Trinity TV. Langu jina ni Christian Douglas kutoka Trinity TV. Hapa niko jijini Mwanza. Karibu sana. Unajua nilikuwa nafikiria ni nini ambacho kilifanya chakula kikapikwa zaidi na kikawa kizuri zaidi. Sasa nijibu kufuatilia wapishi gani uliweza kutengeneza chakula cha aina hii. Ha? Lakini nikagundua kumbe kuna wapishi ambao waliweza kusababisha chakula hichi ambacho tunakitamani leo kwa kila. Bwana usisahau kama tarehe 7 wote tunamia si ndani ya CCM Kirumba. Ni uzinduzi mkubwa wa Esther Mapambio na album yake mpya ya Nkomoji. Ngoja niongee na mzee wake hapa, niongee na baba mzazi. Aziniambie mawili matatu hapa ilikuwaje. Njoo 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 nikuoneshe. Babu. Baba. Heshima yako, shikamoo.
Marhaba, hali yako?
Nzuri za kwako.
Kwema.
Kwema kabisa. Na bado na nguvu.
Bado namtumikia Mungu tu. Nguvu maridadi.
Hebu niambie ni century ngapi hapa umepita hapa mpaka dakika hii?
Mimi hapa
Century ngapi, miaka mingapi namaanisha hapa?
Nina miaka 85.
Ya 85. Babu umetisha sana.
Nilizaliwa mwaka 1933.
33.
Basi kwa hiyo nina miaka hiyo.
Ah, sawa sawa. Kama unavyo sawa sawa. Na kama unavyomuona babu yangu hapa, ni mzee wangu hapa, nguvu bado anazo 85 hii 85. Hebu ngoja nimuulize maswali mawili matatu hapa kuhusu Esther. Esther ni mwanao kuzaliwa?
Mtoto wangu wa kuzaa.
Kabisa.
Tena sana.
Unajua mzee Esther ni mwongeaji kweli, Esther ni mwanao mwongeaji kweli huyu.
Huyu kijana basi tu tosha. Tangu utoto wake.
Tangu utoto wake.
Basi.
Na hizi kuimba alianza lini?
Kuimba tangu aanze shule. Alipomaliza shule tu darasa la 7. Akaanza sasa mapambio. Mapambio. Mwisho wake akaanza uimbaji sasa. Tosha mpaka leo. Na jina akawa anaitwa Mapambio Esther. Ndio. Basi tunaye. Anatumika kazi ya Mungu.
Sawa sawa, tarehe sawa sawa. Tarehe 17, tarehe 7 sorry. Tarehe 7 kuna uzinduzi wake mkubwa na anafanyia ndani ya CCM Kirumba. Yaani jiji la Mwanza lote tunalitoa huko liliko kote tunalipeleka CCM Kirumba. Wewe unawaambia nini Tanzania?
Ninaomba tu Mungu aibariki Tanzania. Na shughuli anayoiendea Esther Mapambio na ibarikiwe. Na watu wote tunawakaribisha tu kwa dhati. Mungu awabariki tu. Kazi anakwenda kuifanya maana inabarikiwa na Mungu. Ni kijana mashuhuri anaitenda kazi ya Mungu. Amina.
Naam, huyu ni baba mzazi wa Esther Mapambio. Ametuambia mawili machache, ameweza kuachilia baraka zote katika uzinduzi ambao tunauendea. So tumepata baraka. Wanasema Rastafari wanakuambia bana ja amebrace. Kwa nini nani kiharibiki? Hamna kinachoharibika. Ulikuwa na mix CCM Kirumba. Hapa niko na dada yake kipenzi, ngoja tuongee naye mawili matatu. Dada bani.
Salama habari.
Za wewe?
Tunamshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Wewe nani yake Mapambio?
Mimi ni dada yake na Mapambio. Esther Mapambio ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako wangapi?
Wa tatu, wa nne hivi, kama wa nne hivi.
Wa nne hivi. Esther ni mwongeaji. Mbona wewe usikuone kama ni mwongeaji?
Esther ni mwongeaji tangu azaliwe, alikuwa na hali hiyo ya uongeaji. Ila mimi kwa kweli sikubahatika kuwa mwongeaji sana. Ila Esther kama unavyomjua anaongea vizuri tu.
Na kati ya uimbaji na UMC kipi kilianza?
Kilichoanza ni uimbaji. Esther Mapambio ameanza kuimba bado yuko mdogo sana. Sana, akawa anapiga kayamba. Kuna nani kitu fulani kinaitwa kayamba.
Kayamba.
Sasa nikawa namfundisha jinsi gani amtumikie Mungu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu alinielewa, akawa mwimbaji mzuri. Tukawa tunaenda naye kwenye makongamano, Esther anaimba vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe na Esther wewe ndio ulianza kuokoka?
Mimi ndio nilianza kuokoka.
Ndio akafuata Esther.
Ndio akafuata kwa sababu alikuwa ni mdogo pia.
Na alikuwa ni mdogo.
Alikuwa mdogo, mimi ndio nilitangulia kuzaliwa. Kwa hiyo nikamfundisha mambo ya wokovu.
Sasa tarehe 7 mwezi wa 10 huu kuna uzinduzi mkubwa wa Esther Mapambio kwa album yake ya Nkomoji. Wewe unawaambiaje wa Tanzania?
Mimi cha kuambia Watanzania kwamba wawepo katika uzinduzi wa mdogo wangu Esther Mapambio. Ni uzinduzi mzuri uliojaa nguvu ya Mungu. Esther kwa kweli anamtumikia Mungu kwa kujitoa sana. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu Esther anajua hata kujitoa, hata kusaidia watu maskini, anajali sana watu kama hao. Kwa hiyo watu wote wa Tanzania na wakaribisheni wawepo katika uzinduzi huo.
Karibu sana. Kiingilio ni buku kwa watoto na buku mbili kwa wakubwa, au sio bana?
Yeah.
Lakini nikwambie kitu kimoja, wajawazito nini Free, sisi tunapita na miguu yetu kama kawaida kabisa. Unaona sasa, hivyo ndo tambua dada yake anachomaanisha kwamba Esther Mapambio bana anajali hata wale majirani zake ambao hawajiwezi, anawasaidia.
Kabisa.
Sasa ili kwa kuwasaidia pia wale wamama ambao wajawazito, ha? Wenyewe ni free gate pass. Yani tunapita moja kwa moja, hatuangalii chochote.
Haina shida.
Asante sana.
Amina, ubarikiwe sana.
Mungu akubariki. Jina lako ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Agnes Enosi au Agnes Chananja.
Agnes Chanyanja. Wewe sio Agnes Mapambio?
Hapana, Mapambio ni jina lake la utumishi hilo.
Mungu akubariki sana.
Aya.
Asante sana, langu jina ni Kisero Glatus. Usisahau kutufollow katika mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Na pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Eh bana, kuna kadude hapo mimi nakaona hako. Fanya hivi, ka subscribe wako alafu utapata information zote hapa. Tumwachi mtu. Karibu.